Karibu tuendelee katika stori hii tamu ya kusisimua. Kaima. Tuliishia pale Kaima alipokataa range ya tajiri pamoja na mali alizopewa kama zawadi. Hebu tuendelee. Bosi Ike akashangaa sana, akasema wewe ni mtu wa ajabu mno. Bibi akashangaa sana. Ilikuwa ajabu sana kwao kwa sababu wanaamini pesa ndiyo kila kitu na hakuna mtu asiyependa maisha mazuri, ila kwa Kaima aliwashangaza sana. Bibi akasema sawa, umekataa zawadi zetu, basi na kuomba mimi kama mzee ninaomba ishi nasi hapa. Kaima alishituka akauliza, kuishi hapa? Bibi akasema nitafurahi kama ukikubali angalau hilo ombi tu. Baada ya maombi sana na Kaima kufikiria sana, akakubali kuishi pale na yule bibi, kuishi kwenye jumba kubwa la kifahari, sehemu anayoishi tajiri mkubwa nchini. Basi rasmi maisha yakaanza kwa Kaima. Siku moja gari kali la kifahari liliingia mjengoni. Akashuka mwanamke mmoja mzuri aliyevalia mavazi ya bei. Kila alichokuwa nacho kilikuwa ni pesa tupu. Mwanamke huyu anaitwa Chidima. Akaingia kwa hasira hadi ndani, lakini mlangoni akakutana na Kaima. Kwa kuwa Kaima hamtambui, alimzuia kuingia. Akamtazama Kaima kwa hasira, kisha akaingia na kuita kwa fujo, Ike, Ike! Bosi Ike akaja hadi pale. Chidima akasema, huyu ni nani? Kabla Kaima hajajibu, bibi alikuja akiwa anatabasamu akasema, huyu ni Kaima, mgeni wangu, mgeni wangu mpendwa. Chidima akacheka kwa dharau, kisha akasema, mgeni? Mgeni kwenye nyumba hii kubwa? Akamgeukia Ike na kumuuliza, huyu msichana ni nani? Ni mfanyakazi au mpanda miti au ni mlinzi? Ike akasogea na kumwambia Chidima, hufai kumuita majina hayo. Huyu ni mgeni wetu na inabidi umuonyeshe heshima. Kaima alimtazama bosi Ike kwa mshangao. Bado hatujajua Chidima ni nani. Hatujafahamu ana umuhimu gani kwa Ike, ila usijali, tuendelee. Chidima akasema, Ike, hebu fungua macho yako. Unafanya mgeni, mgeni, yeye ni maskini, unasemaje mgeni? Huyu kuwa hapa kuna namna na kitu fulani anahitaji kutoka kwako. Hebu fungua macho basi. Ike akasema huyu ataendelea kuwa hapa. Chidima akakunja mikono yake kwa dharau huku akitabasamu tabasamu la dharau, kisha akasema, kwani huyu msichana amekupa nini hadi unamtetea sana? Unamwokota mtu humjui na unaishi naye, anakudanganya tu ili aweze kukuibia. Ndipo uvumilivu ukamshinda Kaima, akaamua kusema, mimi sipo hapa kwa ajili ya pesa za mtu yeyote. Chidima akasema, watu kama nyie hujifanya wanyenyekevu wapole, ila mkishazoea basi mnajifanya kumpenda tajiri, imradi tu muweze kufanya mnachotaka. Kaima alitaka kujibu, lakini bosi Ike akaingilia kati. Akiwa kakasirika, akasema, Chidima, inatosha, inatosha Chidima. Kaima ni mgeni wa bibi, usimtukane tena, inatosha. Chidima jambo hilo lilimshangaza, kwa maana hakutegemea. Alijua Ike ataungana naye ili aweze kumfukuza kabisa Kaima, ila ndo kwanza Ike anamtetea sana. Chidima akajua huyu Kaima atakuwa tatizo sana kwenye maisha yake. Sasa kazi akaipanga. Chidima siku zote alikuwa anampenda sana Ike, ila Ike hampendi hata kidogo Chidima, na Chidima analijua hilo kuwa hapendwi, ila anachompendea Ike ni pesa zake tu, na Ike anamhudumia kwa kila kitu, kwa sababu tutazijua mbeleni huko. Ile kwa kuja Kaima Chidima anaona kama anaenda kuikosa nafasi kabisa. Sasa sijui itakuwaje, maana maadui wa Kaima wanazidi kuongezeka. Unaambiwa alitoka nje kwa hasira na kusepa. Sasa baadaye bibi akiwa ameketi akamuita bosi Ike, akamwambia huyu Chidima sio mwanamke sahihi. Ike akasema nalijua hilo, kwa sababu hilo neno si mara moja unaniambia, ila nitafanyaje bibi? Bibi akasema ikiwa utamuoa Chidima basi utakuja kujuta maisha yako yote. Sina mpango wa kumuoa Chidima wala mtu yeyote. Bibi akasema hapana mwanangu, sawa, hautomuoa mtu, lakini si kwa huyu Chidima. Huyu kwako anataka pesa tu. Hiki akanyamaza kwa kutokusema chochote, ila akilini mwake akaanza kumwaza Kaima. Asubuhi iliyofuata bibi na Ike wanapata chai. Kaima alikuja pale mezani akasema samahani kwa usumbufu, ila Ike, nina jambo ninataka kukueleza. Wote walitabasamu wakatazamana, wakauliza ni nini tena hicho? Kaima akasema nahitaji kupata kazi, nimekaa hapa kwa siku kadhaa na sijazoea kukaa sehemu bure. Ninahitaji kupata pesa zangu ili niweze kujihudumia mwenyewe na kufanya mambo yangu binafsi. Unahitaji kazi, sio? Kaima akasema ndiyo, siwezi kukaa hapa nikitumia wema wako. Nataka kufanya kazi na kuwa huru zaidi. Ike akafikiria, akafikiria sana, kisha akasema ni kweli, nahitaji msaidizi binafsi. Kaima akasema nini? Ike akasema natafuta, kwa hiyo nadhani itakufaa sana hii nafasi. Kwako itakuwa nafasi nzuri. Kama unahitaji kweli kazi, basi kuwa PA wangu. Kuwa PA wangu kwenye kampuni yangu. Unaambiwa Kaima alihisi kudondoka. Akafikiria vitu vingi sana. Hakuamini kile anachokisikia. Bibi akamsogelea akamwambia, ulinisaidia wakati ambao hunijui, bila kujali kitu. Tafadhali, hii ni nafasi, usipuuzie. Naiona kabisa inakufaa. Ike akasema, hebu niambie sasa Kaima. Kaima bila kuchelewa akasema, sawa, nimekubali. Bibi alifurahi sana kusikia hivyo. Alijua kazi hii ina vitu vya siri, kwa hiyo lazima tu itawafanya wawili hawa kuwa karibu zaidi. Afu si mnajua bibi anafukuzia Ike amuoe Kaima. Kweli bana. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Kaima anawasili kwenye mjengo, akatia miguu kwa mara nyingine. Unaambiwa kila mtu alikuwa bize kuendelea na shughuli zake za kila siku. Kaima akasogea taratibu hadi mapokezi. Mtu wa mapokezi alikuwa amegeuka kumpa kichogo. Hivyo Kaima alipoongea akajulikana tu ni yeye. Mtu wa reception akasema, wewe bila shaka ni Kaima. Akamgeukia kisha akamwambia, wewe ndio umepata nafasi ya kuwa PA. PA wa bosi. Wakati hayo yote yakiendelea, upande wa pili wakasikika wafanyakazi wengine wakinong'ona, mnamwona yule eti amelala na bosi ili apate nafasi ya PA. Wakacheka kisha wakamfuata na kusema, naona umeamua kuuza mwili wako kwa sababu ya nafasi ya kazi. Wakacheka, ila Kaima akaamua kwamba nitawaonyesha kama ukweli ninaujua mimi, hamwezi kunitisha. Akapita katikati yao kisha akasepa. Kwa upande wa Chidima alikuwa na hasira sana na Kaima, akifikiria jinsi mwanzoni alivyokuwa na Ike na anachokiona mwishoni, anahisi kabisa hatoboi. Hii nafasi Kaima anaenda kuirithi. Na hivi amesikia kwamba Kaima amepewa nafasi ya kuwa PA wa boss katika kampuni anayofanya kazi pia yeye.
Amekuwa akihakikisha kwamba anatumia nguvu zake kila kitu alichonacho ili mradi asiwepo mwanamke mwingine wa kuwa karibu na Ike zaidi yake. Alijua kwamba ipo siku Ike atamuoa tu. Kwa hasira Chidinma akaamua kwenda hadi ofisini kwa hasira. Na huku ofisini Chidinma pia ni meneja, na humo ofisi nzima ilikuwa inajua kwamba Chidinma yuko kwa Ike kwa sababu ya pesa tu. Sasa taarifa za Kaima kutoka na bosi zikaenea kila mahali, mpaka Kaima akawa anapita watu wanamcheka tu ofisini, huku anamdhihaki, huku akinong'ona kwamba amelala na bosi ili tu apate cheo cha UPA, ili tu awe karibu na bosi. Ameuza mwili wake kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, maneno kuwa mengi mno kazini, kama mnavyojua umbea makazini huwa haukosi. Maneno yale yakamfikia bosi Ike. Unaambiwa bosi Ike alichukia, akapandwa na hasira sana kusikia hivyo. Akataka kujua ni mpuzi gani anayesambaza huo ujinga, ni mpuzi gani huyo. Ndipo bosi Ike akaamua kuitisha kikao cha ofisi nzima, yaani kampuni nzima, hadi Chidinma akiwepo. Kikao kizito mno, kikao ambacho amekipania kutaka kujua ni mjinga gani na nini kinaendelea, kwa nini wanamnyanyasa sana Kaima. Msikilizaji, sijui bosi anataka kuongea nini na nani amevujisha kwamba Kaima amelala na bosi ili tu aweze kupata kazi. Nani anataka kumchafua Kaima? Je, Kaima atatoboa kweli? Na alivyo mpole hivi. Vipi kuhusu Chidinma? Atafanikiwa kumpiku, kumuondoa Kaima katika nafasi ile, imradi bado aendelee kubaki na bosi Ike kwenye mahusiano, japokuwa na fosi? Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu inakujia hivi karibuni. Muhimu ni wewe tu kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube ya jina la KingsonJr Official. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Sehemu ya tatu ikitoka, basi kukute uko pamoja nasi. Endelea kufuatilia Kingson